Na lengo hasa la tamasha hili ambalo nalifanya la vijana siku ya leo ni kujaribu kuangalia, Marie Stopes inajaribu kupeleka huduma hasa za elimu hasa uzazi wa mpango kwa kundi hili, kwa sababu tunaona ni kundi ambalo kidogo lipo hatarini. Ukiangalia ni kundi ambalo hasa linashawishika kuingia kwenye mahusiano. Inawezekana ikawa kwa ushawishi au inawezekana ikawa kwa matakwa yao, lakini wanaingia kwenye mahusiano wakiwa hawana taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tumekuja kutoa taarifa sahihi, lakini pia lengo la tamasha ni kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Hii age ya kati ya miaka 15 mpaka 25, tunataka pia tuwafundishe namna gani ambavyo wanaweza wakajifunza vitu vya ujasiriamali. Kwa hiyo siku ya leo wanaenda kujifunza kuhusu utengenezaji wa sabuni, wanaenda kujifunza kuhusu utengenezaji wa batiki, lakini pia watajifunza namna gani ambavyo wanaweza wakapaka rangi. At the same time, wataalamu wetu watakuwa wanatoa mafunzo ambayo yanalenga hasa kwenye kuelimisha kuhusu uzazi wa mpango na namna ya kufanya maamuzi sahihi juu ya maisha yao, hasa maisha ambayo yako kwenye kipindi cha hiyo age ya miaka 15 mpaka 25. Kwa hiyo matamasha kama haya kwa Marie Stopes hayataishia tu kwenye vijiji hivi. Unajua Marie Stopes imekuwa ikifikia vijiji vya ndani zaidi na kufanya kazi pia na mijini. Kwa hiyo tutaendelea na matamasha haya kwenye vijiji vingine zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba elimu hii ya afya ya uzazi inafikiwa kwenye grupu hii ya miaka 15 mpaka 25. Kwa hiyo kwa ukanda huu wa Dodoma tumeanza na kijiji hichi cha Mvumi Makulu. Tutaenda pia, hii ni wilaya ya Chamwino, tutaenda pia kwenye wilaya ya Mpwapwa kufanya matamasha kama haya. Kwa hiyo tunajaribu kwenda kwenye mikoa mbalimbali. Tukitoka hapa tutaenda mkoa wa Mbeya, lakini pia tutaenda mkoa wa Songwe kwenye vijiji hivi ambavyo vipo kwenye hiyo mikoa husika. Changamoto hasa ni uelewa wa vijana, kwa sababu matamasha haya tunayafanya, tunataka tuyafanye katika vijiji husika. Kwa hiyo mara nyingi tamasha imekuwa ni ule upatikanaji wa vijana na hasa kwenye kuelewa kwao mafunzo haya, lakini pia kwenye kushiriki kwao hakuja kuwa na changamoto kubwa sana ambayo imejitokeza, ukiacha tu zile changamoto za kawaida za kimradi ambazo sisi kama Marie Stopes tumeweza kuzikabili, ili kuhakikisha kwamba mawazo yao na maamuzi yao yanakuwa ni maamuzi ambayo ni yakinifu ili kutengeneza future yao, yani kutengeneza maisha yao ya baadaye. Wito ambao naweza nikautoa kwa wazazi, wazazi tukija kwenye vijiji vile, kwa mfano jana tulivyokuja tulikutana na wazazi tukaongea nao. Wito kwa wazazi ni waelewe dhana ya tamasha hili, lakini waweze kuwaruhusu watoto wao waje kuhudhuria matamasha haya.
Tumeona tutoe elimu kutokana na age yao, wanauhitaji sana, wanahitaji kujua mambo mengi, alafu ndio kipindi ambacho wanataka kufahamu na kila kitu. Kwa hiyo tunawapa elimu kwa ajili ya kuwakinga na maradhi, lakini pia kufikia malengo yao ambayo wanataka kufikia. Elimu hii inakuwa ni endelevu, tutakuwa tunaendelea, lakini tunatembea mkoa hadi mkoa, nani wilaya hadi wilaya. Wakitoka hapa tutakuwa tuko Mpwapwa, kuna wilaya 8 za Chamwino, kwa hiyo lazima zitembelewe zote, afu tena tunaanza mzunguko pale tulipoanzia. Wito wangu kwa jamii hususani wazazi, wamekuwa wakiona Marie Stopes wanafikiria tu wanakuja kufundisha uzazi wa mpango, lakini uzazi wa mpango uko ndani, lakini tunawafundisha sana kufikia malengo yao, kwa sababu usipomfundisha mtoto jinsi ya kujikinga na maradhi, jinsi ya kujikinga na mimba, anaenda mara nyingi tunapata mimba za utotoni ziko nyingi sana, lakini akipata elimu atajua ni jinsi gani ya kuweza kuzuia.
Elimu iliyoipata na naishauri jamii iepukane na mimba za utotoni ili wanafunzi, kwa mfano kwa wanafunzi waweze kutimiza ndoto zao za baadaye na kuepukana na umaskini ili kuja kuishi maisha mazuri.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.